Okay, sawa sawa. Leo bahati nzuri nimekuja tena kuwatembelea Swahili ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu taifa letu. Na bahati nzuri wote ninyi ni mashahidi, mmeshuhudia ile taharuki. Nilikuwa nataka nimzungumzie yule jamaa mropokaji Tundu Antiphas Lissu. Bahati nzuri mlishuhudia akiwa kanda za kusini kule, alitoa maneno mengi ya kuropoka na kukashifu chama chake, na nikawaambia kwamba yule jamaa ni issue tu, amekosana na Mbowe, alinyimwa ruzuku. Mbowe wakati kwenye maandamano yake na marafiki zake waligawana pesa ruzuku, wakaandamana maandamano kama mlivyoyaona, lakini bahati nzuri sijui mbaya, Mbowe akamnyima Lissu ruzuku kwa ajili ya kuendesha yale maandamano. Sasa yule bwana akaondoka kwenda nyanda za juu kusini, amekasirika sana. Ndio maana akazungumza mambo ya kukashifu kwamba chama kile kimejaa rushwa, lakini akiwa anamtetea rafiki yake ambaye ni Peter Msigwa, kwa sababu kule kwa upande wa kusini kanda ile Lissu anatamani Msigwa ndio awe mwenyekiti wa kanda ile kwa sababu ni marafiki. Hataki Sugu Joseph Mbilinyi awe mwenyekiti. Sasa hapo bahati nzuri ni mafahali wawili kwenye ile kanda wamepatikana, na kila mmoja yuko na mtu wake, ambaye ni Mbowe yuko na upande wa Joseph Mbilinyi ambaye ni Sugu na wapambe wake, lakini upande wa Lissu na upambe wake wachache na wako upande wa Peter Msigwa, mchungaji Peter Msigwa. Kwa hiyo hapo ni raha tumeshuhudia. Kwa hiyo watu wamekosana, wameitana kamati kuu, na ndio maana hamjaona press conference yoyote, press release ya ujumbe wa kamati kuu zile walijadiliana nini, kwa sababu mara nyingi Chadema wakikutana kwenye kikao cha kamati kuu lazima Mnyika atokeze nje azungumze ni nini kimezungumzwa ndani ya kamati kuu, ajenda zilikuwa nini, wameazimia nini. Lakini hii imekuwa siri ni kwa sababu mule ndani ilitokea tafrani. Yaani Lissu aliondolewa kwenye kikao sijui mara ngapi. Lakini mbaya zaidi mwisho wa siku walivyomuita Lissu wale jamaa, ile miamba ile yenye chama yenyewe ile ambayo ni Mbowe, John Mnyika, Meya Jacobo aliyekuwa meya, mstahiki meya wa Ubungo Jacobo, wakamuita wakamwambia achague mambo haya mawili. Tundu Lissu, chagua mambo mawili kati ya haya. Moja, uwe kama Chacha Wangwe. Sasa Chacha Wangwe mtajua alifanywaje kwenye ajali ya Dodoma ni ninyi. Kwa hiyo alimwambia chagua uwe Chacha Wangwe au uwe Zitto Zuberi Kabwe au ubaki kwenye chama. Kwa hiyo Lissu alipewa mambo hayo tu. Chague uwe Chacha Wangwe ukitoka humu, au uwe Zitto Zuberi Kabwe au ubaki kwenye chama. Lissu akatafakari sana, niwe Chacha Wangwe niondoke, niwe Zitto Zuberi Kabwe nifukuzwe, niwe nibaki kwenye chama? Akakubali kubaki kwenye chama. Ndio maana ili kupoteza watu, alivyotoka mule ndani akakimbilia kituo cha polisi, akachukua lile gari lake ambalo lile gari lake mnashuhudia bado, na huwa siku zote huwa anasema kwamba risasi nyingi zimepigwa upande wa dereva. Yaani nyewe mjiulize tu, risasi nyingi za kwenye ile gari zimepigwa upande alipokuwa amekaa dereva, alafu abiria anaumiaje? Lazima mjiulize, risasi 16 zote. Bahati nzuri wakati natoka pale watu wote mmelishuhudia ile gari, zimepigwa risasi nyingi upande wa dereva, lakini abiria ambaye ndio Lissu eti ndio ameumia. Na leo napoongea hapa na ninyi, Lissu ameenda Singida huko kujitetea. Amekimbilia Singida nyumbani kwao dereva. Dereva wake naye alikuwa mtu wa Singida. Leo mpaka leo ninapozungumza dereva hajaonekana. Lissu amemficha Ubelgiji dereva, ni kwa sababu dereva ndiye ana ushahidi wa nini kilichotokea kwenye ile gari. Lakini naomba niwaambieni waandishi wa habari, mimi bahati nzuri na experience, mwaka 2012 wakati Chadema wanaanzisha hii mifumo ya kuteka, kuua, kufanya vituko vingi katika nchi na kuisingizia serikali, mimi nilikuwepo kule ndani. Hawa Chadema walianzisha huu mkakati, na ndio maana Dr. Slaa alikuwa ajui kwa kweli. Naomba niseme kwa moyo mkunjufu kabisa. Huu mkakati ulikuwa kwa mwenyekiti wa taifa ambaye anaujua mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe, anaujua Tundu Lissu, anaujua wakina Mnyika. Ni mkakati ambao waliamini kwamba serikali ya CCM wananchi ili waendelee kuichukia lazima utengeneze mkakati wa kuteka watu maarufu, kupiga watu maarufu na kuwaumiza. Yaani wanamaanisha hivi, Mbowe alisema hivi, ikitokea Akatekwa labda mfano kipindi kile walikuwa wamewa mention baadhi ya watu, wakina Nenelea Nkya, wakina Mama Kijo Bisimba, watu maarufu. Kwa hiyo ikitokea mtu maarufu nchi hii akatekwa akaumizwa, Watanzania watajua ni Chama cha Mapinduzi. Yaani popote pale, yani mtu maarufu akitokea sasa hivi akafanyiwa chochote na Chadema, Watanzania watajua ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna gazeti lao lilikuwa kipindi hicho, gazeti la Mwanahalisi, nao kabla hawajakosana kwa sababu ya maslahi na Mawio, gazeti la Mwanahalisi na Mawio ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtu mmoja tu, yule Anthony Komu na Kubenea ambao ndio walikuwa wanamiliki hilo gazeti. Sasa wakasema kwamba lile gazeti lao na Tanzania Daima yawe rede. Ikitokea wakamteka mtu maarufu tu, yale magazeti yanaamka yanataja usalama wa taifa. Kwa hiyo kitu nilikuwepo kule ndani, na ndo maana leo nasema hivi na wapinge. Absalom Kibanda yupo, bado yuko hai. Ukikutana kwa siri na Absalom Kibanda yule, anakuambia haya majamaa yalinipiga. Lakini Absalom Kibanda hasemi ukweli, awaambie public nani aliyempiga. Mimi nakumbuka ilikuwa gazeti la siku ya Alhamisi huko nyuma, mwaka 2013, siku moja Alhamisi, ambayo ilikuwa natoka gazeti la Rai makala front page ikaandika makala moja ambayo aliandika Kibanda kuhusu Dr. Slaa, kuhusu kuwa mgombea mwaka 2013. Walikuwa wanajiandaa kuja kugombea mwaka 2015 Dr. Sasa wakati wanajiandaa ile front page ikampamba sana Dr. Slaa. Ilimpamba Dr. Slaa ambayo ni ilimponda, sio kumpamba, ilimponda Dr. Slaa. Yaani front page ile Absalom Kibanda ambaye ni mwandishi wa habari alimponda Dr. Slaa. Wale jamaa pale makao makuu mimi nikiwepo wakazungumza sana kuhusu Kibanda. Mimi nikamtumia message Kibanda. Akane, nimtumia message nikamwambia Kibanda, unajadiliwa kwa mabaya ndugu yangu. Leo Alhamisi makala yako naona imewachefua hapa makao makuu Chadema. Siku ya Jumatano iliyokuja, manake Alhamisi ni mwendelezo wa hiyo makala ambayo imemponda Dr. Slaa. Anatakiwa aandike, akatekwa yule. Akatolewa jicho, akakimbizwa South Africa. Kwa hiyo mimi nasema ukikutana Kibanda kwa siri anakuambia yale majamaa alinipiga. Lakini ukiwa front yeye azungumzi. Kwa hiyo Kibanda bahati nzuri yupo, serikali namjua, iende atawaambia. Kwa hiyo majamaa ilianzisha mkakati mmoja wa kuteka. Ndio maana Dr. Slaa wakati wa ajali ya Tundu Lissu siku ile wanamuhoji Dr. Slaa, unazungumziaje kuhusu ajali? Atasema jameni, mimi sitaki kuzungumza kuhusu hiyo ajali kwa sababu hata sisi ndani ya chama chetu ambaye ni Chadema tulikuwa tunatengeneza hiyo mikakati ya kuteka watu na kuwaumiza watu, na ninyi waandishi wa habari mnajua kitabu cha nyuma ya pazia, kitabu cha Dr. Slaa. Nenda kurasa za mwisho, Dr. Slaa ametaja na ameeleza utekaji uliokuwa unafanywa na Chadema. Ametaja yule kijana aliyemwagiwa tindikali, na bahati nzuri alimwagiwa na kina wapo vijana wa katibu mkuu wa Chadema yupo. Bahati nzuri alikuwa kule Igunga, alimwagia Tesha nani tindikali. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vyote, ndio maana leo Lissu anapozunguka na kufikiria itamsaidia, mimi nasema haitamsaidia. Na ndio maana anatangatanga, lakini mwisho wa siku nimewaambia kwenye kikao cha kamati kuu walimpa maonyo, wakamwambia chagua uwe Chacha Wangwe au uwe Zitto Zuberi Kabwe au ubaki kwenye chama hiki. Hiyo ndio pona pona yako. Kwa hiyo Lissu amechagua kubaki kwenye chama, lakini bahati nzuri nimewapitisha hata hizi zote, haya maajali, haya makutekana, kuumizana. Ndio maana nimemtenga Dr. Slaa bahati nzuri kwenye huo mkakati ya kuwemo, na Mungu amsaidie, kwa sababu hata Kibanda anatekwa kwa ajili yake kwenye hiyo makala, lakini Dr. Slaa husiki kabisa, kwa sababu ule mkakati ulikuwa mwenyekiti wa taifa Freeman Aikaeli Mbowe ndiye alikuwa na mikakati hiyo ya kusababisha kuumiza watu maarufu, kuwasababishia ajali watu maarufu ili tu ichukiwe serikali ya CCM. Kwa hiyo hata huko mbeleni tunapoenda, huko mbeleni hayo makando kando yote yakitokea, na ndio maana mimi nasema nasifu sana fuara za rais. Leo rais amesema waandamane, waacheni waandamane. Tena polisi mkiweza mwalinde, mwape na ulinzi. Sasa leo Chadema ile mikakati yao ya Operation Sangala ya kuua pale Dodoma, waliomuua yule kijana yule muuza magazeti yule Arizona. Walipomuua kwa ajili ya Operation Sangala yule Arizona, wakati wanaondoka kwenda Iringa kumuua Mwangosi, wanaenda kusababisha ajali ya Mwangosi. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni sensa. Serikali ilikataza kabisa masuala ya maandamano. Lakini Chadema kwa kiburi chao wakaenda kule wakasababisha maandamano, walikuwa kwenye operation hiyo hiyo.
Wakasababisha kifo cha mwandishi mwenzenu ambaye ni Mwangosi. Kwa hiyo yote sisi tunayajua, ndio maana tunayahifadhi. Tunasema ikitokea, niwaambie Chadema tu, ikitokea mkaleta mikakati kama ya mwaka 2012, 2013 na kuendelea, mjiandae na uchaguzi mkuu, nawaambieni tutawalipua. Na bahati nzuri mimi nina ushahidi, nina kila kitu cha kila mmoja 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 pale makao makuu ya Chadema, na wajua kwa sababu nilifikia level ya ujumbe wa Baraza Kuu Taifa. Kwa hiyo nawajua, na ndio maana nikiwaambia waandishi wa habari, mimi na uzoefu mkubwa sana kuliko wanasiasa wengi. Nimekaa pale miaka 13. Kwa hiyo nimekuwa na mimi nilikuwa naamini sana kama Zitto anavyoamini. Nilikuwa naamini nchi yetu kwanza. Pamoja na kuwa nilikuwa upande ule, lakini nchi kwanza. Lazima tuhakikishe Watanzania wetu wanaishi kwa amani na utulivu. Hatuwezi kusababisha leo imetokea bomu la Mbagala tu watu walikimbia. Leo hawa jamaa wanatengeneza mikakati ya kisiri, mikakati ya kuhakikisha kwamba serikali ya mama inaenda. Lakini mimi nawaambia sisi, bahati nzuri mimi najua na ushahidi wote ninao. Na mwende kwenye kitabu cha Nyuma ya Pazia cha Dr. Slaa, kasomeni. Ninyi waandishi wa habari ni wapekuzi, nenda mkasome ili muone ajali zote, uhuni uliokuwa unaofanyika kwenye makao makuu ya Chadema na vitu kama hivyo. Na naamini siku moja hata mkija kunihoji mnakuwa na ushahidi na ninyi. Na waandishi wengi wa habari mnasema lakini hamsomi. Nendeni mkasome kile kitabu. Kimeandika alipoanza historia yake mpaka maajali, mpaka kutengeneza vifo, kutekana, kuuana, vimeelezwa mule kwenye kitabu cha Nyuma ya Pazia cha Dr. Slaa, na kipo. Hata mkitaka mniombe, mimi ninacho nyumbani.